Ndugu zangu waandishi wa habari na wadau mliotufikia mahali hapa, ninawasalimu nyote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nipende kumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi hii ya asubuhi ya leo hata kuweza kutembelewa na waandishi wa habari na wadau mbalimbali. Kwa majina yangu ninaitwa Jeremiah Steven Kambei na ndiye rais wa serikali ya wanafunzi ndani ya Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Ndugu zangu, tumekusanyika mahali hapa siku ya leo kama walivyokwisha kutangulia wenzangu na washauri wangu wa karibu ya kwamba ni tunatamani kufanya jambo kubwa ndani ya Chuo cha Taifa cha Usafirishaji ambalo litaweza kuifikia na kuigusa jamii. Tunajua ya kwamba sisi ni vijana na tuna nafasi kubwa sana ya kuweza kushiriki na kuweza kufanya mambo makubwa kwa jamii zetu zinazotuzunguka. Hivyo basi tuliona kama sisi wanafunzi ambao tupo masomoni lakini ambao tunatarajia kuwa kesho kwenda huko mitaani kwenda kuchanganyika na jamii, ni muhimu pia kufanyika sehemu ya kuwasaidia jamii. Hivyo basi kupitia ndugu zangu hawa na wasaidizi wangu hawa tuliamua kuandaa tukio hili ambalo litaweza kugusa jamii. Lengo kubwa ni kukumbusha umma kuhusu kuwasaidia wengine, lakini kingine kikubwa tunatamani kuwafikia watu wenye uhitaji mbalimbali, kwa sababu tunaamini ya kwamba sote hatupo sawa. Wapo watu wenye uhitaji, wapo watu ambao wanapitia katika nyakati ngumu sana. Hivyo basi tuliona ni vyema ya kwamba na sisi kwa umoja wetu tulionao wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, kwa namna ambavyo tunajali jamii yetu inayotuzunguka, basi ni vyema tuweze kuwaona watu wale. Na tuliweza kuangalia hichi ni kitu ambacho kimekuwa kikifanyika hasa katika vikundi vidogo vidogo vya ndani ya chuo. Tukasema kwa nini tusiorganize katika ukubwa wake, basi kwa wanafunzi wote wapate nafasi hii ya kwenda kushukuru na kuweza kuiona jamii. Lakini pia tunatambua kwamba kule kwenye jamii, hasa hivi vituo vya watoto yatima, wapo watu ambao wana uwezo mkubwa sana, ambao huenda wakipewa nafasi au wakipewa mwanga fulani, basi wanaweza kuja kuwa ni watu wakubwa huko mbeleni na kuweza kuwa watu productive katika nchi yetu. Basi kwa kuona hayo, mimi niliunda tume maalum kwa ajili ya kuweza kuona namna ya kuweza kulifanya jambo hili. Na ndipo nilipomchagua Mheshimiwa Spika kuwa kama katibu wa jambo hilo, na waliweza kwenda nje ya mji kidogo, kwa sababu tunaamini kwamba ni maeneo ambayo kidogo huwa si rahisi kufikika kwa watu wengi, ili kwenda kuona namna na kuona mahitaji ya mahali pale, na sisi kama chuo basi kama wanafunzi na wadau mbalimbali tuone namna ya kuweza kushiriki jambo hili kwa maana ya kuwasaidia watu wenye uhitaji ule. Basi kwa muda mfupi sana nadhani nitasomesha katibu atalielezea namna walivyotekeleza hilo swala na walivyoweza kuja na majibu ya huko Bagamoyo. Asante.
Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Amenipa kazi moja kubwa ya kuifanya ambayo ni kuelezea namna na mfumo uliotumika kuweza kupata hayo maeneo ambayo tumeweza kufanya jambo letu hili la charity. Alitupa kazi ya kwenda kutembelea maeneo ambayo tunaweza kufanya hiyo charity. Sisi tukaitekeleza kwa kwenda kuzunguka maeneo mbalimbali, lakini hisia zetu ziliishia Bagamoyo. Bagamoyo tulipita wilaya ile ya Bagamoyo pale na tukaenda kwa mkuu wa wilaya, ambapo tulifika pale, tulipofika tukaonana na afisa ustawi wa jamii wa wilaya. Tulipomuuliza kuhusu swala la utaratibu mzima wa kutizama vituo hasa vya watoto yatima na wale wasiojiweza, tukapata utaratibu. Na kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu tulipata vituo visivyopungua vitatu ambavyo tuliona kweli vina uhitaji, na vituo hivyo ni nitavitaja kama mtojali. Kuna kituo cha Amani, kuna kituo cha Camelot, lakini tuna kituo kingine kinaitwa cha Moyo Mmoja. Lakini pili, tulitembelea hospitali ya wilaya ya Bagamoyo kwenda kutizama mahitaji yao ya pale. Tulikuta wana mahitaji mengi, lakini pia na penyewe tunatamani kwamba tunaweza tukafanya msaada pale. Lakini pili, tulipofika kwa mkuu wa wilaya tulipata nafasi ya kuzungumza naye mawili matatu, lakini ombi kubwa lilikuwa ni tuweze kusaidia kufanya usafi kwenye fukwe za Bagamoyo. Kwa tuna majukumu yasiyopungua manne. Jukumu la kwanza, tutaenda kutizama vituo vya watoto yatima ambao ni vitatu, lakini jukumu la pili tunaenda kufanya usafi kwenye fukwe.
Lakini jukumu la tatu tunaenda kuongeza mahusiano na jamii ya Bagamoyo. Lakini jukumu la nne tutaenda kutembelea hospitali ya Bagamoyo kwenda kutoa kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujali. Sasa baada ya kutoka kule tulikuja kwa ndugu zetu wanafunzi ambao kiujumla pamoja na jamii nzima ya Tanzania ina haki ya kufanya matendo ya huruma, kwa sababu uhitaji tuliokuta kule kiukweli ulitufanya tuwe na simanzi. Tulioyaona kule ilitufanya tuwe na simanzi kwamba kuna baadhi ya watoto wengine wanatunzwa kwenye hivyo vituo wanashindwa kupata hata yale mahitaji yao muhimu, ikiwepo hata vifaa vya kusomea. Kwa kweli ilitutia huruma, na kwa sababu sisi ni wanafunzi wa elimu ya juu chini ya Mheshimiwa Rais, tukaona kuna haja ya kurudisha kwa jamii. Basi tukaona kuna haja ya sisi wanafunzi wazima, wanafunzi wote kwenda Bagamoyo. Ndio maana ikaandaliwa hii Sonit Charity Tour. Nadhani Sonit Charity Tour tunavyozungumza kiufafanuzi zaidi ni itahusisha matembezi, na matembezi hayo yatahusisha kutembelea hivyo vituo nilivyowaeleza. Kwa ni shughuli fulani ambayo tunaelekea kuifanya tarehe 20 mwezi wa 11. Kwa tumejumuisha wanafunzi wote kwamba waende, na kwa sababu unapozungumzia Sonit ni student organization, kwa ni jumuiya ya wanafunzi wote wa NIT ambao wote wana haki ya kwenda kufanya matendo ya huruma Bagamoyo. Kwa wanafunzi wote watajumuika kwenda Bagamoyo siku ya tarehe 20, kwenda na kurudi. Lakini pili, katika kule wanafunzi kwa sababu watakuwa wameenda, tunaomba tutawapatia chakula kwa sababu watakuwa wameenda ni siku nzima sasa. Wametoka hapa asubuhi kwenda jioni, kwa hiyo tutawapatia chakula. Lakini kitu kingine tukaona wanafunzi hatuwezi tukaenda, alafu ukizingatia sisi ni wasomi, tunaenda katika jamii ambayo pia jamii ile inahitaji faraja. Tukaona tuweke utaratibu mzuri wa kututambulisha. Ndugu waandishi wa habari, nadhani mnaona wote tumekuja na t-shirt zimeandikwa na zinasomeka kabisa, Sonit Charity Group, ambayo kila mwanafunzi siku hiyo inastahili avae. Muonekano wa t-shirt zenyewe nadhani unaonekana hivi, ambayo hii itatumika kama uniform ya kwenda nayo Bagamoyo. Lakini kuna rangi nyingine ambayo pia ni nyeusi na yenyewe pia itaonekana hivi. Nadhani hizi ndio sare mbili ambazo zitatumika siku hiyo ambapo tutakuwa tunaenda kufanya matendo ya huruma. Lakini kwa t-shirt hizi kwetu sisi mfumo tuliouweka, tumeuweka t-shirt tutaziuza kwa shilingi 25,000. Na kuziuza t-shirt kwa shilingi 25,000 manake tumetengeneza kama package ambayo tumpunguzie yule mwananchi, mdau, mwanafunzi usumbufu. Shilingi 25,000 kuna gharama ya t-shirt. Shilingi 25,000 kuna nauli kwenda na kurudi Bagamoyo. Shilingi 25,000 kuna mchango wa charity ambao utachangia kwa ajili ya wale watoto wasiojiweza au mahitaji yanayotakiwa kule. Lakini shilingi 25,000 ni gharama ya t-shirt. Ni kamfumo fulani ambako kamerahisisha zaidi. Kwa katika package ya shilingi 25,000 tutapata vyote hivi. Lakini pili, wale watu wana mahitaji mengine ambayo sisi kwa nafasi yetu kama wanafunzi hatuwezi kuyafikia. Tunayo nguvu kubwa ya kuzungumza katika jamii. Tunawaomba wadau wote waweze kutusaidia katika hili, kwa sababu kuna mahitaji mengine. Kwa mfano, tulifika maeneo fulani tulipata mahitaji ambayo yana exceed hata zile gharama za kawaida. Kwa hiyo tukaona kuna haja sasa ya kurudi kwa jamii kuweza kuzungumza nayo. Kwa hiyo tutapokea vitu mbalimbali. Kwa mfano, mtu anahitaji kuchangia, assume labda tumeenda pale Bagamoyo hospitali, labda wana uhitaji wa magodoro. Sasa kuna mtu ambaye anaweza kuaccess kuweza kutupatia magodoro, ambao hawa ni wadau sasa. Kwa sasa mwisho wa siku tunawaomba sana wadau wote washirikiane na sisi katika hili kulifanikisha, kwa sababu yote hayo ni matendo ya huruma. Lakini kuna msemo mmoja tulizunguka, tunaweza kusema wanazengo wanasema sasa, hakuna mtu aliyeshawahi kuja kuwa maskini kwa sababu ya kutoa. Dunia toka imeanza mpaka leo hayupo mtu aliyeshawahi kuwa maskini kwa sababu ya kutoa. Hivyo ninawaomba wanafunzi wote, wadau pamoja na ndugu jamaa na marafiki, kwa nafasi yoyote utakayoguswa uweze kutusaidia na uweze kuchangia kwa ajili ya charity.